Msitu mkubwa wa mvua unaofahamika pia kama bonde la mto Kongo na ambao unapatikana Afrika ya Kati ndio mkubwa zaidi barani humo na ni wa pili duniani baada ya ule wa bonde la mto Amazon. Unazingatiwa kuwa pafu la pili la sayari ya dunia kutokana na mchango wake katika kusafisha tabaka letu la hewa. Ngoja nikueleze vitu vitatu kuhusu msitu huo. Kwanza, msitu wa bonde la mto Kongo una ukubwa wa hekta milioni 300 ikilinganishwa na hekta milioni 800 za msitu wa Amazon. Msitu huo unabeba robo ya misitu yote ya mvua iliyosalia duniani na ni makazi ya zaidi ya aina 10,000 za mimea na wanyama, ikiwemo moja ya jamii adimu ya sokwe iliyo hatarini kutoweka. Msitu huo unajumuisha sehemu kubwa iliyosheheni miti, nyasi fupifupi na mabwawa ya asili, na pia kuna utajiri mkubwa wa bioanuwai inayochangia kufyonza na kuhifadhi gesi ya ukaa. Ufyonzaji na uhifadhi wa gesi hizo za kaboni ni mojawapo ya njia zinazoweza kusaidia pakubwa kupunguza ongezeko la joto na athari za mabadiliko ya tabia nchi. Hata hivyo, robo ya bonde la msitu wa Kongo imo kwenye hatari ya kupotea ifikapo mwaka 2050. Hayo ni kwa mujibu wa ripoti ya taasisi ya OFAC inayofuatilia mwenendo wa msitu huo. Chanzo cha hilo ni mioto ya nyika na biashara ya magogo. Lakini hilo linaweza kuepushwa iwapo teknolojia mamboleo itatumika kudhibiti ukataji wa miti na pia kufanikisha upandaji wa miti kwenye maeneo ambayo yameathirika zaidi.